Shughuli yangu kubwa ni kuhakikisha tunachukua mzigo ambao unaendana na ubora wa WFP. Pamoja na hilo, pia mimi ndio nayesimamia shughuli za usafirishaji. Pale mzigo unapokuwa tayari, tunawasiliana na ofisi kuu ya Dar es Salaam, wanatuambia kwamba sasa hivi chakula kinapaswa kupeleka wapi. Baada ya hapo, naanza kuorganize magari, kuanza kupakia chakula, na kusema kweli tumepata ushirikiano mkubwa kutoka katika hifadhi ya NFRA ambayo imeweza kuniwezesha kufanya kazi zangu kwa ufasaha mpaka kuweza kupakia gari zaidi ya 60, almost tani 2,000 kwa siku. Kutoka hapo pia tunakuwa na shughuli za uchekechaji. Mpaka sasa tumeshamaliza tani 26,000 na tumebakiza tani 9,000 ili kumaliza hili zoezi la uchekechaji.